Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kutafakari kwa pamoja. Kichwa cha somo kinasema upendo wa Mungu kwa wanadamu. Upendo wa Mungu kwa wanadamu. Tutaongozwa na kitabu chetu, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 7. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 tukianza na mstari wa 7. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wote tunafahamu nini maana ya upendo. Na ukisoma kwenye Injili ya Wakorintho wa kwanza sura ya 14 amezungumzia upendo ni nini, na amejaribu kutoa tafasiri mbalimbali za upendo: ufadhili, uvumilia, uamini, ustahimili yote, usamehe au hesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na amri 10 za Mungu pia amezungumzia neno upendo, na ikiwa ndio amri ya kwanza, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa fahamu zako zote. Lakini pia akasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno gumu anapozungumzia kama nafsi yako. Maana yake wewe hivyo ulivyo, unavyojipenda ndivyo na Mungu anataka umpende na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutagusia kipengele kidogo tu, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Waraka huo wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 anasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mstari wa 9 anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10 anasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Mstari wa 12 anasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo, tutaendelea. Anasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na kila aliyependa amezaliwa na Mungu. Mstari wa 8 na upenda anasema hivi, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo asili ya Mungu ni upendo. Yaani Mungu yeye asili yake ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya asili na tabia. Tabia mtu anaweza kujifunza hata akikua, hata akiwa mtoto, uko unamwambia, huwa unamwamkia, kila mtu unayemuona ni mkubwa na kuzidi, mtoto anakuwa akiwa amefundishwa hivyo. Lakini tunapozungumzia asili ni natural, yani ni kitu ambacho yani mtu amezaliwa nacho. Labda tuseme hivi, huyu mama asili yake yeye huwa labda anatembea namna hii, yani maana yake hivyo ndivyo Mungu alivyomuumba. Sasa anapozungumzia asili, maana yake Mungu asili yake yeye ni upendo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, katika hili pendo limeonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mstari wa 10 anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hivi, mstari ule wa 9 anasema katika hili tunafahamu, katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu kwamba Mungu alimtuma mwanaye wa pekee. Sasa alimtuma mwanaye wa pekee kuja kufanya kazi gani? Alimtuma mwanaye wa pekee kuja kuwa kipatanisho chetu. Ndugu zangu, sisi hapa binadamu tulikuwa ni watu ambao hatukustahili, hatukufaa, yani tumechafuka, tumetenda dhambi kiasi cha kwamba Mungu akituona yeye mwenyewe yani ametutenga, kwa sababu Mungu asili yake sio dhambi. Kwa hiyo unapotenda dhambi unajitenga na Mungu. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tumetupwa kabisa, lakini kwa sababu upendo wa Mungu ni upendo ambao ni tofauti na upendo wa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu unaweza ukafika kikomo. Upendo wa mwanadamu unaweza ukafika hatua ukakata tamaa. Upendo wa mwanadamu unaweza ukafika hatua uka expire. Ila upendo wa Mungu, it is unlimited. God's love, it is unlimited. Yaani hauna mwisho, hauna sehemu ambayo tutasema kwamba umefika sasa hapa ume expire. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukachukua hata mifano kwenye familia zetu. Wanandoa wanapooana, wakati ule wanakuwa na upendo kweli kweli, lakini kadri wanavyokuwa wanaendelea, wanavyozaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, wengine hata mtoto wa kwanza tu, ule upendo una expire, ule upendo unaisha, zile tena I love you zinaondoka, kule kunyenyekea na kupiga magoti kunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo wa Mungu sio huo upendo ambao tunaufahamu. Ni upendo ambao yani Mungu anauiona thamani ya mwanadamu, anamwangalia mwanadamu, anamuona mwanadamu ni mtu mmoja mkubwa sana, anamuona mwanadamu ni mtu mmoja wa thamani sana, pamoja na dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumzia dhambi nadhani tunaelewana. Yaani ni sawasawa na wewe unamjua mchawi wako aliyekuuia mtoto wako, alafu mtu anakuambia mpende, mpende. Au wakati mwingine umeshuhudia mtu anamuua ndugu yake, au umeshuhudia mtu anafanya mauaji. Katika kushuhudia hivyo, alafu unaambiwa mpende, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndivyo Mungu alivyotukuta sisi, hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa akitutazama. Tulikuwa ni watu ambao tumechafuka, hatustahili hata kukumbatiwa. Unaweza kuchukulia mfano mtoto anapokuwa anacheza akajichafua akajipaka matope, akija mama akakusogelea, ni mama yake mzazi ulimzaa, lakini akikusogelea unamwambia sogea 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 utanichafua. Bwana Yesu asifiwe. Unambagua. Sasa wewe ni mwanadamu na ni mtoto wako kabisa, hauwezi kumchukua hivyo hivyo ukamsema haya njoo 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 mwanangu njoo njoo njoo. Yaani wewe mwenyewe unambagua. Lakini sisi sasa tulikuwa tumechafuka, yani akituangalia Mungu tumejaa dhambi, tunanuka dhambi, yani kila kitu, yani ni waovu tuliopitiliza. Lakini baada ya kusema hapana hapana hapana, sasa nitamuokoaje huyu mwanadamu? Akamtoa mwanawe wa pekee. Biblia inasema sio kwamba sisi tulimpenda Mungu. Mstari wa 10. Mstari wa 11 anasema, wa 10 anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba Kwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaweza tukafika hatua tukafanya ule ulokole tukasema mimi nampenda Mungu, nampenda Mungu. Ndio unampenda Mungu, lakini sio kwamba wewe ulitangulia kumpenda Mungu. Ni yeye ndiye alikupenda. Biblia imetuambia kabisa sio kwamba sisi ndio tulimpenda. Yeye ndio alikuwa wa kwanza. Yeye ndio alimuona mwanadamu, hapana, huyu nimemuumba, siwezi nikamwacha hivi hivi ateseke. Yeye ndio alitupenda sisi. Sasa ametupenda sisi na tumechafuka, na yeye hakaribiani na dhambi. Afanyeje? Biblia inasema akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kufanya nini? Ili aje kuwa kipatanishi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja hapa duniani kuwa kipatanishi kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alikuja hapa duniani ili kuondoa ule uzio ambao ulikuwa umetutenga sisi pamoja na Mungu. Ndio maana kazi yake haikuwa rahisi. Ndio maana msalaba wake ulikuwa mgumu. Ndio maana ilifika hatua akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa nini? Kwa sababu akitazama kazi ambayo amepewa ni kazi kubwa, kazi ya kumwokoa yule mnyongaji, kazi ya kumwokoa yule mchawi ambaye anaua watu pasipo sababu, kazi ya kumwokoa yule kahaba, kazi ya kumwokoa yule mtu ambaye ameshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yaani amefika hatua anaangalia kazi aliyopewa ni ngumu, lakini afanyeje? Ni lazima atimize, ni lazima aikamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu, ndugu zangu, ni upendo mkubwa sana. Tunaweza tukapitia majaribu mbalimbali, tunaweza tukapitia matatizo mbalimbali, tukafika hatua tukasema hapa Mungu hayuko pamoja na mimi. Kuna wakati unaweza ukaugua, kuna wakati unaweza ukapitia majaribu, ukafiwa na watoto, ukafiwa na mume, ukapoteza mali zako, ukaugua ugonjwa ambao haueleweki, ukapelekwa na hospitali za rufaa wakasema hatuoni ugonjwa, ukaenda na kwenye maombi ukaacha kupona, ukafika hatua ukasema hapana, hapana, Mungu mimi anipendi, Mungu anipendi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa ukitafakari hayo, hebu rudi nyuma. Hebu fikiria hata hiyo pumzi ambayo unaendelea kuishi nayo ukiwa na huo ugonjwa, ni nani amekupa? Hebu fikiria pale ulipotenda dhambi, ulistahili kabisa adhabu. Yaani kama ni mtoto wako ameingia ndani, amevunja hata glasi kwenye kabati, yaani unatamani umtandike hata kofi. Sasa hiyo ni wewe mwanadamu. Sasa sisi tumetenda dhambi, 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 dhambi kiasi kwamba Mungu akituangalia anapata kichefuchefu. Lakini pamoja na hayo bado anatupenda, anamtuma mtoto wake wa pekee ambaye ndio Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha mkesha wa Pasaka na kesho tutakuwa tunashangilia kufufuka kwa Bwana Yesu. Sasa sisi tunatafakarije tukio la Yesu kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu? Wakristo wa leo tunatafakari vipi tukio la Pasaka? Au tumekariri tu kwamba Pasaka ni kifo na mateso ya Yesu kwisha? Au tumetafakari sikukuu ni kula, kunywa, kufurahi, wale tunaoenda disco tuende, wale tunaoenda bar twende, wale ambao tuna out mbalimbali twende, picnic mbalimbali twende. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunavyoitambua Pasaka wa Kristo wa leo. Kwa hiyo kwa maneno haya ndugu zangu, hebu yatukumbushe kwa kuendelea kutafakari kifo, kwa kuendelea kutafakari mateso ya Yesu ambayo sasa hivi ambayo ameyapitia mpaka anakufa, tutambue kwamba ni Mungu anatupenda sana. Ni Mungu anatupenda sana, ndio maana akaamua amtoe yule mwanawe pekee ili sisi tuwe kipatanishi.
Yaani mtu anakupa kilo 5 za nyama, wewe sasa unajua unamletea nini? Dagaa za Mwanza. Bora hata ungemletea. Jamani, hii iko wazi. Hivi tunapoenda kulolana wa mama, tunapoendaga kulolana, ule msege wa kina mama ule mkubwa kabisa ule, huwa unajaa kuku, kama ni mchele kilo 10, alafu kama ni unga tena hawaweki dola, wanaweka ni pure ule mkobolo mweupe, tunadumbukiza mle. Sasa nishaishuhudia hiyo tukio bana. Wale sasa wanaorudisha, kuna mbuzi hapa, anakuja baadaye anarudisha hapo, kama ni nani, si ameleta mchele. Sasa ni mashindano, hao wameleta mchele, sasa subiri, gunia la sukari, weka huko, weka. Wameleta nini na unga. Sasa hawa hatujui sisi hapa, sisi tumbukiza na vitenge vyote, wakavae familia nzima ili watujue kweli kama binti yetu ametoka sehemu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo tunafanya desturi ya sisi wanadamu. Haya sasa kwa Mungu sasa ametupenda, cha kwanza amekupa uzima, amekupa uhai, amekupa afya njema. Haijatosha, jana hadi tunalia, amekufa msalabani, amepigwa. Zamani kulikuwa kuna zile sinema wanaonesha kabisa alivyochoma kabisa mikuki, watu wanalia, yeah, wanalia. Sasa hiyo zawadi tunayomletea kesho akifufuka. Ndio yale unakuta mchungaji kuna mia mia. Yaani hivyo ndivyo watu wameona wamshukuru Mungu ambaye amekufa msalabani. Ndio utakuta pale akijitahidi basi kama 500, 1000. Unajua amefanyaje? Amepiga wigi huyo. Kiatu hicho hapo dondo meleke. Yaani wamependeza, nywele zinaning'inia hadi huko. Sasa subiri sasa sadaka zao. Mchungaji, kwa kweli ungekuwa unasema sasa kila anayepita hapa anaweka sadaka hapa. Wewe hapa. Wewe yeye. Ungesema umesahau au? Hebu karudi na uangalie. Ndio hii. 500 anafika pale anaangalia. Huyo Mungu amekufa msalabani, amepigwa misumari, amefanyiwa kila kitu. Yaani nafika hatua wewe mwenyewe mpaka yale mateso wewe mwenyewe tu hapana, kaye. Yaani yeah. Fimbo tu moja ukipigwa wewe unalia, yaani unalia kweli kweli. Unafika hatua wewe mwenyewe unasema kwa kweli ya mateso yalikuwa ni makali jamani, watu hawana huruma, hawana. Alafu huyo kesho sasa amefufuka sasa, amefuta dhambi zako zote. Sasa uko upya. Unamletea sadaka 500. Sasa hivi na hivi ndio tuna mahindi. Wanaleta bakuli moja la mahindi. Mnada, mnada, mnada. Hapo kote kutakuwa kumejaa. Sio kwamba hawana vitu, sio kwamba hawana hela, hapana. Hela mchungaji walitumia kwenda kununulia viatu, nguo, hivi hela ndio zilitumika hivyo. Sasa naendaje sasa? Hebu nipimie bakuli mbili za mahindi. Ndio kupangana hapa sasa. Sasa unamletea nani anunue? Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba tusilete vitu. Leta vitu kama hauna. Alafu Mungu yeye ndio unamletea bakuli ya mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu, hebu tulete sadaka nono. Hebu tulete matoleo ambayo kweli Mungu akiangalia anasema hawa watu kweli wanafurahia namna ambavyo nimewasamehe dhambi zao. Hebu tulete vitu ambavyo Mungu mwenyewe akiviangalia, yani hapa madhabahuni, basi kama unaleta vitu, kama unaleta vitu, leta kweli, usilete sadaka kilema. Sio uchukue kale kakuku kameko zoofika ambako.
Leta kweli. Leta kweli, kama ni mfugo, leta mfugo kweli kweli. Ukitua hapo kweli Mungu ana, yaani hadi wachungaji hapa sasa huyu hivi tumuuze au mchungaji naye anaweza akaburudika yeye na familia yake leo. Leta kweli. Na kama ni mahindi basi usilete bakuli moja. Si hauna. Leta. Leta debe lishikike. Hata yule anayeuza minada ashike kweli, aone ni sadaka kweli ambayo inatoa shukrani. Sio tu bakuli moja, tungine mchungaji hapa tukiatimia bakuli moja, mtu ndio kakabeba hapo minada aisee. Mnachelewesha watu kwenda kusherehekea sikukuu. Mimi nawaambia mnachelewesha watu kwenda kusherehekea sikukuu. Wengine wanatoa kwa moyo, wengine wanafurahi, wengine wanataka wakatafakari hata nyumbani kwao, wakae na familia zao, wafanyakazi wakae na familia zao, watulie. Nyie mnatujazia minada ya bakuli moja moja, change iliyobaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nikiendelea kuongea sasa huyu mtoto leo kweli ndo katuamulia. Hapana, kwa kweli minada ya bakuli moja moja mimi imenichosha. Na wanasema ukipata nafasi hebu sema, kwa sababu huwezi jua utasema lini. Inawezekana nisiseme tena. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nisihubiri tena mahali hapa. Nashukuru hii neema. Na leo nikasema hebu nitunze kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba sijawahi, nimeshawahi sehemu mbalimbali, lakini nikasema leo nitunze kumbukumbu kanisa la Kimobwa, na ikimpendeza Mungu basi na kesho mtumishi wa Mungu awepo hapa. Hebu kesho kameramani kesho uwepo sasa. Naomba unishuhutie sadaka kesho zitakazotolewa hapa na uzimulike kweli kweli. Yaani zikae mimi nizione, ili baadaye nikawaga naangalia sasa. Kumbe sasa wale watu wangu wa Kimobwa wao tena unakuwa unamulika kabisa, unaangalia chini hadi juu. Tunataka tufanye tuthamanishe. Unamulika mtu chini hadi juu, kiatu, nguo, nywele, alafu na bakuli lake la mahindi, mpaka anapoenda kulitua unamulika pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze, lazima tujifunze. Haleluya, haleluya. Basi nisiwe mwongeaji sana, mimi niwaombee Mungu akitujalia kesho atupe uzima, tuamke salama sisi pamoja na familia zetu na wengine ambao hawajafanikiwa kufika kwenye ibada ya leo, wapo kwenye shughuli mbalimbali, wengine wako wanaandaa sadaka nono, kesho wataleta, na wengine ndio wanazifunga funga, maana si unajua ukiona safiri begi linakuwa kubwa, wahabateke museke. Kwa hiyo mchungaji usikate tamaa ukasema kwamba jamani sasa mbona ndio watu hawatekele museke. Haleluya. Tusimame tumshukuru Mungu.